Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Twende, nasemaje?
Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hata kufikia cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo. Yesu alifika mbali, sio kitu cha mchezo. Na ndio maana unapofika mahali unasema ninataka kufanana na Yesu. Bwana wewe.
Kazi ipo.
Michael, unataka kufanana na Yesu? Safi kabisa, kazi ipo. Lakini Mungu anakuambia utafika mahala, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ufike mahala kwenye ukamilifu, kuna namna ambavyo Mungu atakupitisha, atakutengeneza, akuweke sawa. Amen. Na kuna nafasi ambayo unaweza ukaona hii sio kabisa kama Mungu hii.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tusome Ayubu sura ya kwanza, alafu tutasoma andiko la lingine dogo tu, alafu tutamalizia. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasemaje?
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Aha. Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu,
Sasa huyu mtu alikuwa ni nani?
mkamilifu
Mkamilifu.
Aha.
na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu.
na kuepukana na uovu.
Sasa unaona kunaanza kutolewa sifa zingine za mtu mkamilifu pale. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwanza anamuogopa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Pili ni mwelekevu. Unajua mwelekevu maana yake? Mwelekevu maana yake ukimuelekeza mtu anafuata vile ulivyomwelekeza. Kanisani kuelekeza watu wafuate vile unavyofanya ni ngumu kweli. Utamwelekeza mtu leo hivi, kesho atarudia vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana atusaidie.
Amina.
Ni mwelekevu. Anaelekea kile ambacho anachostahili. Uende mbele zangu ukawe mkamilifu, maana yake uelekee vile mimi Mungu ninavyotaka. Na mbele anamwahidi Abrahamu akimwambia kwamba watoto wako watakuwa Mungu wao, Mungu kwao, mimi nitakuwa Mungu kwao. Nami nataka kufanya agano na wewe. Mungu anafanya agano na Ibrahimu, lakini anamwambia uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Watu wanadhani agano ni siku ile ile tu ndio anamwambia ilikuwa agano. Hapana. Agano lilikuja baada ya kumwambia enenda mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitakuwa Mungu kwako. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Ukamilifu una nini? Amen. Ukamilifu una moyo. Kama unaweza ukatoa sadaka, sijui unanisikia? Unapotoa sadaka kilema, hauna ukamilifu ndani yako. Haleluya. Sijui unanielewa ninachosema? Mungu anakupatia 100,000, unakuja kutoa 1,000. Ukamilifu wako uko wapi? Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi kwenye swala la utoaji, wakati fulani inabidi Mungu aumbe moyo mwingine. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema wana wa Israeli wakaambiwa ya kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba wale wote wenye moyo wa kupenda wanitolee sadaka. Wenye moyo wa nini?
Kwa kupenda.
Kama upendi
Lakini sadaka yako.
Sadaka yako haina kibali mbele za Mungu, hawezi kuitakabari.
Sasa ndio hawezi kuitakabali kwa sababu, lakini unatoa utoe,
Unatoa
lakini sio moyo wa nini?
kwa kupenda.
Kile unachokipenda. Alikuwa ananipigia simu mtu mmoja leo ananiambia, Pastor, kuna keyboard moja nzuri hapa, lakini kama ungekuwa 280,000 tungeipata hii keyboard. 280,000 nitaitoa wapi sasa hivi? Bwana Yesu atusaidie. Tulikuwa na keyboard leo hapa ya kisasa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Keyboard ya milioni 3.5.
Edgar msaidie.
Lakini mtu anataka 280,000. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiangalia kwenye mfuko mambo hayamo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Turudi kwenye ukamilifu. Amen. Ukamilifu una moyo. Moyo wako unauwekaje kuwa mkamilifu?